Waandishi wa habari, karibuni sana. Tunawakaribisha katika Chama cha Ukombozi wa Umma. Tuzungumze na nyinyi ili kwa makusudi mtufikishie ujumbe huu kwa wananchi. Kwanza tunatoa salamu zetu na tunatoa salamu kwamba jana tulikuwa na kamati kuu ya chama, na katika mambo tuliyojadili na tukawafikia maamuzi ni juu ya kupeleka habari kwa Watanzania kwamba sisi tunashiriki moja kwa moja katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia utafanyika tarehe 24 mwezi Novemba, mwezi huu tunaoanza karibuni. Tunazungumzia ushiriki wa chama cha umma kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Chama chetu kitashiriki moja kwa moja. Watu wasio wanasikiliza maneno mengine ya pembeni. Chama chetu kitashiriki moja kwa moja katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na kwa hivyo tunatoa wito kwa wananchi wote, wananchi wa Tanzania wote wenye sifa za kuweza kushiriki uchaguzi wajitokeze kwa wingi kwenda kuchukua fomu za kugombea uchaguzi. Wananchi wote walio na sifa, nikisema sifa wanazitambua, waende wakachukue fomu siku ya kuchukua fomu tarehe 29 kujiandikisha kupiga kura, wanawake kwa wanaume, wanawake kwa wanaume. Na hii tabia hasa ya kina mama kujiweka nyuma tunailaani sana. Chama chetu kinawashiriki, tunataka wakina mama wawe mbele, washiriki katika uchaguzi. Viongozi wale walioko wa chama wale wawe wao ndio mstari wa mbele kuchukua fomu, washiriki fule. Viongozi wa chama walioko huko mitaani wao ndio wawe watu wa mwanzo, wafanye kila njia kuhakikisha na hawa watu wengine hasa kina mama wanashiriki katika uchaguzi, kwa sababu serikali ndio inakuanzia kule, kule ndio kunatolewa maamuzi, kule ndio watu wanajua hapa hatuna mifereji, hapa hatuna nini. Washiriki hawa kina mama na vijana washiriki, watoke kuitumikia nchi yao, wasikae wanakaa wanadanganywa na watu kwamba sisi ndio wenyewe. Nchi hii ni ya watu wote, watu wote kwa ujumla, nchi hii ni ya kwao. Watu wote wa Tanzania wana haki ya kushiriki katika uchaguzi huu. Sasa asitokee mtu kule anawapotosha wananchi kwamba chama hiki hakipo hapa, chama hakiwekwa kwa pale peke yake, chama kile kimeandikishwa kwa msajili, kipo. Wananchi wanaomba washiriki vizuri sana uchaguzi huu, wanawake kwa wanaume. Napenda kurudia, wanawake kwa wanamume. Kina mama kazi yao kila siku ni kujua wananung'unika, sisi hatuiti, sisi hatushiriki, sasa tuwaite vipi? Tunataka nyinyi mchukue nafasi zenu, kwa sababu nyinyi kina mama ndio mnaoteseka. Maamuzi mengi wakifanya wanaume huko, nyinyi hampo na mnajiweka nyuma, mnajiweka nyuma, mnataka nani awaite? Tokeni huko mkachukue nafasi yenu, mshiriki katika uchaguzi huu. Asitokee mtu, kwa hasa viongozi watendaji wa serikali wanapotosha, amekaa pale kuwapotosha watu, wewe mbona hichi chama chetu kijui, wewe ukijue vipi? Asikudanganya mtu akijue nani. Mtu zaidi ya kujua hichi chama ni msajili, ni msajili kakiandikisha hichi chama. Sasa kama hichi chama hakijatoa maelezo mengi, sio sababu ya wewe kuanza kuwatisha watu kwamba hichi chama ukijui. Hichi chama kinajulikana, kipo. Kwa hiyo mimi nawasema kwa niaba ya vyama vingine vyote vya upinzani, vyote vinashiriki uchaguzi huu, asitokee mtu akawatisha. Na Mheshimiwa Mbowe ametoa kauli pale kwa ajili ya wanachama wote wa vyama vya upinzani kwamba wananchi washiriki walishagoma, watu hawaelewi, wanadanganywa. Kwa hiyo wananchi wasiokope, wajitokeze kwenye uchaguzi huu kwa namna yoyote, wajitokeze wakachukue fomu tarehe 29 ili wao wawe viongozi tunawategemea katika nchi hii. Uongozi wa nchi hii unaanzia ngazi za chini.
Kwa hiyo huko chini ndio mtakapokuwa mnaongelea mambo ya nchi hii. Sio mtu kukishaamua kununua ndege nini mnashtuka, mbona ndege imenunuliwa? Shiriki huko chini kwenye serikali za mitaa. Huko ndo kunakoanzwa mambo huko. Tusimwache tukawaachia watu wengine kwamba ndio wenye nchi. Hapana. Kuna watu wengine wanasema oh, hii na wenyewe nchi. Hii nchi na watu wote Watanzania ni haki yao wote Watanzania. Hakuna mtu amebaguliwa hapa. Kila mtu anayo haki. Tusikae tunasikiliza propaganda za hawa watu wanaleta maneno ya propaganda. Hapana. Mimi nasema wananchi kwa ujumla wote, wake kwa wanamume, vijana, kila kijana aliyefikia umri wa miaka 18 na kwenda mbele anayo haki ya kusimamia, ana haki ya kugombea, asingoje nini wala nini, ana haki ya kugombea. Namba zangu mimi zitaziweka juu pale kwenye simu, mtu apige simu direct na mimi tuongee. Anaokopa nini? Anamuokopa nani? Umefanya nini mpaka unaokopa? Mimi najua watu wengi wana hofu. Ni hofu, hofu ya nini katika nchi yako? Umefanya nini? Wananchi tunaomba wajitokeze kwa wingi kwenda kuchukua fomu. Wajumbe kule wanatakiwa kwenye serikali za mitaa, wenye viti wanatakiwa kwenye serikali za mitaa, si ndio? Wote wakachukue fomu bila kuogopa. Asanteni sana, naamini ujumbe umefika.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka 3 ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.